Na kitibuke ndani yako. Yes. Zile kamba walizokufunga kwa miaka mingi zimekatika leo, zimekatika. Acha milango ya fedha ifunguke kwa ajili yako, ile neema ya utajiri ifunguke kwa ajili yako. Usisweti kwenye huduma, usisweti kwenye maisha yako. Ndiyo mizimu ya ukoo iliyokushikilia kwa miaka mingi ili usiende mbele, kwa sababu mizimu umeiasi, kwa sababu umemwamini Kristo Yesu, nayo ilitaka uitumikie. Toka! Lete mtu. Kuna mizimu ilikaa kwako ilikupinga kwa sababu uliiasi ile mizimu ya kifamilia ulioiasi ulipomwamini Yesu Kristo, grupu lao lote linakimbia, vizuizi vyao vyote walivyoweka mbele yako vimevunjika. Kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu, hakuna mizimu itakayokaa kwako, hakuna mizimu itakayopinga familia yako. Toka, achia! Mnanisikia? Mnanisikia? Nafungua ufahamu wa ndugu huyu hata kufikiri vile inavyotakiwa. Ndiyo Bwana, asante. Natakasa macho yake ya kiroho, aanze kuona vision, aanze kuona mambo ya kiroho na kutafsiri katika jina la Yesu. Natia neno kinywani mwake, neno lako lililo moto, akinena neno lako likaende na kuwasaidia watu, kuwatia watu uhai. Natakasa ulimi wake ukawa ulimi wenye kuachilia amani, wenye kuachilia moto. Mapepo yakisikia neno lake yakimbie. Ah, ndiyo Bwana, nakushukuru kwa siku uliyoiandaa kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa vazi lako la kichungaji unalovalisha mchungaji. Nakushukuru.